Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Wananchi waliowasilisha maoni yao kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2024 mbele ya Kamati ya Fedha na Mpango wa Bunge la Kitaifa wamepinga kodi zilizopendekezwa kwa mkate, magari, ushuru wa mazingira kwa betri za jua na pikipiki na Pampers. Siku ya mwisho ya kusikilizwa kwa umma katika Kituo cha Kimataifa cha Kenyatta walipinga hoja hiyo kwamba ikiwa zitatekelezwa, kodi mpya zitazidi kuathiri gharama ya maisha kwa Wakenya wa kawaida. Mwanahabari wetu Thomas Mauko anatufungulia dira kwa taarifa hiyo.
Baada ya maoni kutoka kwa vikundi vya kitaalamu, mashirika na wadau, ilikuwa zamu ya wananchi kuchangia katika mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 na 2025. Wakipigania maslahi ya wanafunzi, wapenzi wa elimu wanaita kukataliwa kwa kodi kwenye mkate, wakisema wanafunzi watateseka kwani wao ndio wengi kati ya watumiaji.
Foods that many children are consuming. Some of them, even this is the only meal that they consume in a day. Hakikisha ya kwamba iko tax free so that this child akipata mkate, a bite, can go to school. So let us ensure that we keep these children at school because some of them, they come because of this piece of bread.
Vijana pia waliwasilisha kwa nguvu dhidi ya ongezeko la kodi kwenye huduma za kidijitali, wakisema litakatisha tamaa ajira binafsi katika nafasi za kidijitali.
So we see addition to this section and this tax being imposed on young people who some of them are just starting up will really be difficult for us.
Wananchi pia waliiomba Baraza la Sheria kupinga uanzishaji wa kodi ya magari, wakisema magari binafsi hayazalishi mapato huku magari ya huduma za umma yakilazimishwa kuongeza nauli.
It is double taxation, considering that the vehicle was paid for tax at purchase and attracts operational taxes through fuel, services and other consumables.
Kamati ya Fedha na Mpango inatarajiwa kukutana na Wizara ya Mazingira wiki hii ili kujadili ushuru wa mazingira kwenye betri za lithiamu na bidhaa zingine zenye utata. Aidha, Kamati ya Fedha na Mpango ya Bunge la Kitaifa imewahakikishia wananchi kwamba ushiriki wa umma hautakuwa zoezi lisilo na maana na maoni yao kuhusu mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 na 25 yatazingatiwa. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, mimi ni Thomas Mau.